Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? Yes, kama kawaida it's your girl Lito Mamu hapa, na leo siku ya Ijumaa tunaangazia jua kali ya siku ya jana bwana. Sawa, tuanze bwana. Timu Bobo mpo eh? Narudia tena kwa mara ya pili, timu Bobo mpo eh? Maana naona sasa kivuli kimeegemea upande wenu, upande wa Bobo sasa kwenu ni kivuli. Hii yote ni baada ya binti Ana kuonyesha au kusema kwamba amekubali na yuko tayari Bobo aje Tanzania amsikilize anytime. Jamani, Linda Linda jana tulisema mission yake not accomplished. Sasa tunaumbuka Linda mission yake accomplished, na amesema very soon anarudi Tanzania na Bobo. Bwana, tukiachana na Linda Linda, huku nako sasa ikiwa Sofia na Kitundu wako wanajaribu kusawazisha mambo yake na Idi, Tobi anatokea tena, anakuja kuvuruga yale mambo ambayo tayari Sofia alishaanza kuyasawazisha, na kibaya anampa tena kipigo Idi kwa sababu Idi alikuwa anamtetea Sofia, kitu kinachomkera zaidi tena Sofia, pelekea kumwambia maneno mabaya au makali kaka yake, kitu ambacho kinamsababisha anapewa tena kipigo bila msaada wowote. Huku upande wa pili nako sasa Semeni yamemshinda, yamemfika hapa, maana ameamua kwenda kwa shoga yake na kumwambia ukweli kwamba Tobi amerudi, kwamba sasa ni wakati wake yeye na Tobi kufanya vitu hadharani, kwamba yeye haogopi mtu yoyote, jambo ambalo rafiki yake hakubaliani nalo. Anamwambia yeye ni mke wa mtu, yale mambo yaliyokuwa zamani ayasahau, kitu ambacho Semeni yeye anakataa. Anasema anampenda Tobi na sasa hivi yuko tayari kuingia miguu yote miwili eh? Hatari nyingine hiyo. Tukiachana na hao, upande mwingine tumeweza kumwona Aunty Zai sasa akakutana na Mrs. Bill, wakagombana kupishana maneno, lakini kama kawaida Aunty Zai sasa hivi kaamua lake, akisemwa naye anajibu, akifanya nini anajibu, amechoka kuwa tena mkimya, kitu ambacho alivyomjibu Mrs. Bill, Bill mwenyewe alisikia, Bill Junior alisikia, akafika pale na kuanza kumjibu au kumwonyeshea dharau Aunty Zai, tena kibaya kwa kumuita jina lake, sio Aunty Zai kama alivyozoea. Jana amemuita Zai, kitu ambacho Aunty Zai kimemuuma, akapelekea kusema ya moyoni na kumwambia Bill, naomba niheshimu, mimi ni mama yako. Naye Bill akajibu, wewe huwezi kuwa mama yangu, umenipita umri, lakini mama yangu huwezi kuwa wewe. Sambamba na kumwachia kipigo kikali mpaka marafiki zake kina Juma, Eva walipokuja kumwamulia, kitu ambacho Aunty Zai kinamuuma moyoni. Sasa je, Bill tumwambie ukweli au tumwacheache kidogo? Na Bill akija kujua ukweli uliopo ndani ya moyo wa Aunty Zai, ajisikiaje baada ya kipigo alichomtembezea, dharau, manyanyaso na kumfanyia kila aina ya kashfa Aunty Zai eh? Bwana, for more updates na kujua yote yanayoendelea na kujua mwendelezo wa tamthilia hii, nikwambie tu usiache kufollow page zetu Instagram Clouds TV na YouTube CLOUDSMEDIA Live. Mimi ni Lito Mamu. Bye.